Tuelezee kidogo kwamba stress ni nini. Stress ni mhemko ambao Kiswahili watu wanaoita msongo wa mawazo, lakini mara nyingi stress haina maana mbaya. Stress inakusababisha katika hali ya uzuri na hali ya ubaya. Katika mazingira ya kawaida, stress ndio inayokufanya ufanye shughuli zako ambazo ziko juu kidogo ya hali ya kawaida. Kwa mfano, unapokuwa una kazi nyingi kazini, una deadlines za kufanya, kwa hiyo stress inakusababisha wewe una uwezo kufanya zile hali katika hali nzuri zaidi, kwa sababu zinainua mwili wako kujitayarisha na hali ambayo haijazoea katika mazingira ya kawaida. Tunawakaribisha wagonjwa magonjwa yote yaliyokuwepo, lakini hasa kizuri ni hichi cha stress management, kwa sababu katika Tanzania sisi nataka hospitali binafsi tunaonekana ndio watu wa kwanza tunakuwa na timu iliyokamilika. Huduma yetu ni bora sana, hospitali yetu ni nzuri sana, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunatibu wagonjwa kwa kuja hapa hospitalini kwetu. Vile vile tunatibu wagonjwa kwa kuwafuata majumbani kwao, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawapendi magonjwa kama yale kwenda kutibiwa sehemu ambazo kuna watu. Kwa hiyo waga tunawasiliana nao, tunaenda tunawatibu nyumbani. Vile vile tunatoa huduma hii kwenye makampuni ambayo inaonekana kwamba kuna uhitaji, aidha kuna watu ambao wana ulevi wa kupindukia, kuna watu ambao ufanisi ni watu wenye hasira sana kazini, watu ambao viongozi lakini uongozi wao unasababisha watu waliokuwa chini yake wasifanye kazi vizuri. Kwa Tanzania hali hii sio nzuri, kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa na hali ya uoga kuonyesha magonjwa yao ya akili. Yaani mtu akiumwa ugonjwa wa akili anaona kama vile ni ataonekana ni mtu wa ajabu sana. Wakati mwili wa binadamu umeumbwa na sehemu mbili, kuna akili na mwili, ambazo zote zinaweza zikapata matatizo. Lakini kwa sisi mara nyingi tunaamini kwamba watu wengi wanaona kwamba mwili ukiumwa ndio kitu ambacho anaweza kakionyesha kwa watu na akazungumza kwa watu. Lakini akili inapoumwa anaona kama ni aibu kuzungumza. Na hapa hospitalini kwetu tumeshaanza kutibu magonjwa yanayohusiana na stress, na tayari tumeshapata wagonjwa. Mbali tu ya stress, kuna magonjwa mengine ambayo ya akili, wagonjwa wamekuwa ni wengi wanakuja na wanapata matibabu mazuri. Sifa moja kubwa ni hapa ni kwamba daktari ambaye ni clinical psychologist huwa anatibu, anatoa psychotherapy ambayo kwa Tanzania mara chache sana kupatikana. Haya ni matibabu kama ilivyokuwa matibabu ya medical.